Nilimfumania mke wangu akimnyonyesha mwanayetu wa miaka 15. Nilijihisi mwili mzima ukikufa ganzi, kichwa kilinizunguka na nikashindwa kupumua vizuri. Kwa msaada wa wanaume wenye nguvu waliokuwa eneo la tukio, tuliuchukua mwili wa mke wangu uliokuwa umeanza kuoza na kuupeleka mochuari. Mikono yangu ilikuwa ikitetemeka wakati wote. Kutoka hapo, nilikimbia moja kwa moja kwa mchungaji wa familia yetu. Nilipomuona tu, niliangua kilio na kumsimulia kila kitu. Nilimwambia jinsi mke wangu alivyokuwa amekufa kwa wiki moja, lakini bado yuko nyumbani. Nilimweleza kuhusu vidonge vitano vya unga alivyokuwa akimpa Junior kila siku, jinsi mwanangu anavyopotea shuleni kila usiku na jinsi nilivyomfumania akimnyonyesha. Mchungaji alikaa kimya kwa muda mrefu, kisha aliniangalia na kusema maneno yaliyonishtua. "Daniel, huyo mwanamke aliyeko nyumbani kwako si mkeo, ni pacha wa mke wako." "Nini?" Nilipiga kelele. "Rebeka hajawahi kuniambia kama ana pacha." "Amekuja kulipiza kisasi," mchungaji aliendelea. "Alimuua dada yake na sasa anakuwinda wewe na mwanao. Ndiyo maana alikataa kumnyonyesha mtoto mchanga kwa sababu hana maziwa. Yale madonge anayompa mwanao ni kwa ajili ya kumfanya kuwa chombo chake. Ndiyo maana anampoteza kichawi ili aje anyonye ziwa lake. Baada ya siku 14 za kunyonya, wewe na mwanao mtakufa." Nilianguka kwa magoti. "Yesu wangu, mchungaji, nifanye nini?" Mchungaji alisimama na kutoa chupa ya maji. "Chukua maji haya," alisema. "Ukifika nyumbani, weka chumvi ya nyumbani kwako ndani yake. Hakikisha mwanao anakunywa. Atapata akili zake tena na huyo pacha wa mkeo atachanganyikiwa na kuanza kukiri makosa yake." Nilimshukuru na kuondoka haraka na ile chupa ya maji kuelekea nyumbani. Lakini Daniel hakujua kuwa kuna mchungaji mdogo, Pastor Jerry, alikuwa amesikia kila kitu. Pastor Jerry alipiga simu. "Madam, Daniel anajua kila kitu," alisema. "Anakuja nyumbani na maji ya kumponya Junior. Lazima ufanye jambo haraka." Upande wa pili, Sonia, pacha wa Rebeka, alicheka kwa dharau. "Usijali," alisema. "Najua nini cha kufanya." Daniel alikufika nyumbani, alijitahidi kufanya mambo yaonekane ya kawaida ili Sonia asishtuke. Sonia alitabasamu kama mke mwenye upendo. "Umeonaje siku yako?" alimuuliza kwa sauti tamu. "Salama tu," Daniel alijibu. "Naenda shuleni kwa Junior kumpatia kitu." Daniel aliweka ile chupa ya maji juu ya meza chumbani kwake na kwenda jikoni kuchukua chumvi. Wakati huo huo, Daniel alipotoka tu, Sonia aliingia chumbani kwa siri. Alifungua chupa ile na kuweka vijiko vitano vya sumu ya panya ndani ya yale maji. "Tuone kama Junior atapona leo. Nilimuua dada yangu, leo Junior atakufa na anayefuata ni wewe." Alicheka kicheko.